Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo imekupendeza madhabahuni pako na kwenye kiti chako cha rehema kutupa neema ya nafasi nzuri, siku nzuri ya Jumanne ya leo, ili Bwana wetu na Mungu wetu tukaweze kukutumikia wewe. Na mimi ninakushukuru kwa jinsi ambavyo imekupendeza kutoka madhabahuni pako kutupa neema hii ya kipekee mno, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Na mimi ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufadhili, kwa jinsi ambavyo unaendelea kututia nguvu, kwa jinsi ambavyo unatupa neema ya uzima wako. Sante kwa wokovu wako, sante kwa nafasi hii nzuri ambayo Bwana umenipa nikaweze kusema neno lako la kinabii na watoto wako hawa. Na ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa sababu neno lako linasema yeye aliye na neno lako na hudumu katika nguvu ambazo umemjalia. Na mimi umenipa nguvu, umenijalia neema ya nguvu ili Mungu nikaweze kusema neno lako la kinabii. E Bwana, niko tayari na ninaomba Roho Mtakatifu kanitumie kwa jinsi upendavyo. Asante sana Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya utukufu wako ambao umetupa nafasi nzuri ya mapumziko mazuri usiku mzima. Damu yako mwana-kondoo ninaomba ituoshe katika roho, nafsi na katika miili yetu. Kuna mazingira ambayo tumewaza vibaya sana usiku tulivyokuwa vitandani mwetu. Baba wa rehema, ninaomba uturehemu. Mungu wangu, ninaomba utusamehe. Baba, ninaomba utuoshe kwa damu yako mwana-kondoo, tusafishe katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na ninakukaribisha Bwana wangu na Mungu wangu ukapate kutuhudumia kupitia neno lako hili la uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru sana Mungu ambaye ametujalia neema ya nafasi hii nzuri ili tukaweze kumtumikia. Hii ni Jumanne ya baraka sana ambayo Baba ametupa tukaweze kula na kunywa mbele zake. Na mimi nina ujumbe mfupi wa kinabii ambao ninataka nikaseme kwa habari ya namna ambavyo tunaweza tukaruhusu milango yetu ya fahamu ya kiroho kutenda kazi. Nataka tukawe na jicho la karibu sana kuangalia mahusiano yetu ya kimungu, jinsi ambavyo kuna miujiza ambayo inaweza ikatendeka kwenye maisha yetu kwa habari ya milango ya kiroho. Ni muhimu sana tukaelewa kuna milango ya fahamu ya kiroho, kuna milango ya fahamu ya kimwili. Sasa hiki ambacho ninataka nikaseme, ninataka kuzungumza kwa habari ya kiroho, vitu ambavyo ni vya kimiujiza kutoka mbinguni ambavyo vinaweza kutusaidia pia kuwa na uzoefu na Mungu kwenye maisha yetu. Tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huwa kuna neema ambayo Bwana anaweka ndani yetu kuanza kuona vitu vya kiroho, kuanza kutambua vitu vya kiroho, kuanza kuelewa vitu vya kiroho. Biblia inasema mtu wa mwilini hawezi akatambua mambo ya kiroho, lakini wale walio rohoni, waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao huwa wanaelewa. Na hata leo Bwana anapoenda kulitumia kuzungumza, wewe pia ambaye inawezekana ulikuwa hujaokoka, leo ukiokoka utaanza kupata neema ya kuanza kuexperience vitu vya kimungu. Utaanza kuelewa, utaanza kuona, utaanza kusikia vitu vya kiroho, utaanza kuelewa. Na kama ambavyo Mungu ametuumba katika dunia hii tuweze kuwa na uzoefu wa kuishi kwenye dunia hii kwa milango mitano ya fahamu, kwa maana ya kuona, kusikia, kunusa, kuhisi na kunusa na kugusa. Vivyo hivyo kuna milango ya fahamu ya kiroho ambayo pia inaweza kuwa na uzoefu huu huu, na dunia imedhihirisha kwa namna ambavyo watu wanaweza wakawa na uzoefu wa fahamu za kiroho. Ndivyo ambavyo pia wakijizoesha, ndivyo ambavyo Mungu anaweza akawatumia. Waebrania sura ya 5 mstari wa 14, maandiko yanaweka wazi, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa Zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo tukizoeshwa kupambanua mema na mabaya, tukizoeshwa kutumia milango ya fahamu ya kiroho, tutajua, tutaelewa, tutatembea. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri Mungu alipotuumba, alituumba akitaka tuwe na uzoefu wa vitu vya kiasili, lakini pia vitu vya kiroho. Kwa hiyo kuna assignment hapo unaweza ukaiona kwamba tunapaswa pia kuchukua hatua ili tuweze kuwa na uzoefu wa kuona, wa kusikia, wa kugusa, wa kunusa, wa kusikia. Yaani tunahitaji pia katika mambo ya kimwili na mambo ya kiroho, kwa sababu vitu vya kiroho haviwezi vikatambulikana kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo tunamhitaji yule mtu wa ndani, mtu wa ndani. Mimi ni Shagihiru, lakini Shagihiru wa ndani ndiye anaweza akaelewa hivi vitu vya kiroho, ndiye anaweza akaelewa, mpendo wangu, anaweza akaelewa. Kwa hiyo tukianza kutambua mema na mabaya yanayotuzunguka, tunaweza tukaanza kuwa na uzoefu wa vitu vya kiroho. Na mimi ninakuombea kwa somo hili, Roho Mtakatifu aweze kukusaidia uwe na uzoefu wa mambo ya kiroho. Tukiweza ku experience vitu hivi, ndio mwanzo wa kuona vitu vya kiroho, ndio mwanzo wa kukutana na malaika, ndio mwanzo wa kusikia harufu tamu ya manukato ya Mungu. Biblia inasema maombi yetu huwa ni manukato mbele ya kiti cha enzi. Ndio mwanzo wa kuona roho, ndio mwanzo wa kuona, kwanza kuhisi wema wa Mungu. Biblia inasema kwamba onjeni muone, mjue ya kuwa Mungu ni mwema. Utaonjaje kwa ulimi huu huu wa maharage na nyama? Hatuwezi. Tunahitaji vitu vya kiroho kuweza kusensi hivi vitu. Kwa hiyo tunahitaji neema Mungu kuwa na uzoefu na hivi vitu, na tutawezaje kusikia sauti ya Mungu? Tutatambuaje? Tunahitaji masikio ya kiroho. Na kwa kuanzia leo ninataka nizungumze mlango wa fahamu wa kusikia. Kati ya milango ambayo ninaweza nikaizungumza leo, na ninatamani nitambulishe mlango wa fahamu wa kiroho wa kusikia. Na Biblia ukijifunza ina maandiko mengi sana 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 ambayo yanaonyesha Mungu alifungua, anafungua na anaendelea kufungua mlango wa kiroho wa sauti kwa watoto wake. Mwanzo 3 mstari wa 8 na ule wa 9, Biblia inasema hivi: Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu. Hawa ni Adam na Eva. Wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Pendwa mwana wa Mungu, simulizi ya Adamu kusikia sauti ya Mungu na yeye kuamua kujificha, unaona ni mwanzo wa Mungu kufungua mlango wa fahamu wa kiroho wa mwanadamu aweze kusikia. Na ndio maana Adamu aliweza kusikia sauti ya Mungu akitembea kwenye bustani. Walisikia sauti ya Mungu akitembea kwenye bustani ya Edeni kila wakati. Kila wakati Adamu na mke wake walisikia sauti ya uwepo wa Mungu katika miti ile ya bustani ya Edeni. Ndipo Mungu akaitwa, akamuita mwanadamu, akamuuliza uko wapi? Walisikia. Kisha baada ya hapo, Samueli ya kwanza, tunaona pia Mungu akifungua mlango wa fahamu wa kusikia wa mtumishi wake anaitwa Samueli. Masikio yake akaweza kusikia sauti ya kusikika ya Mungu, lakini ilimchukua muda mtoto huyu wa kiume kuweza kutambua kwamba ni Mungu aliyekuwa anazungumza.
Aliweza kusikia, lakini hakuweza kujua ni nani aliyekuwa anazungumza. Mara kadhaa nimetambua jambo hili, mara kadhaa nimeona jambo hili kwamba wengi wetu katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu, mara nyingi tumesikia sauti ya Mungu, lakini hatutambui kama huyu ni Mungu. Tunakuja kutambua baadaye sana, baadaye mno, baadaye mno ndio tunakuja kuelewa kama huyu ni Mungu. Hebu jaribu kusikia story ya mtumishi wa Mungu huyu Samueli, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anazungumza naye, lakini hakuweza kujua kama alikuwa ni Mungu. Biblia inasema katika Samueli ya kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Samueli akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli. Samueli akamwambia, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake atamwasha. Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Pendwa mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu Samueli hakuwa na uzoefu kwa habari ya sauti ya Mungu. Ndio maana Mungu anamuita mara tatu. Hakuweza kutambua kama ndiye Mungu, lakini kwa sababu Eli alikuwa na uzoefu na Mungu, ikabidi Eli amfundishe Samueli namna ya kuitikia Mungu anapomwita. Kuna watoto wa Mungu wengi leo, kuna namna nyingi Mungu anazungumza nao. Maskini wa Mungu hawajui namna ya kuitikia, namna ya kuitikia Mungu anapowaita. Hawajui maskini ya Mungu, hawajui namna ambavyo wanaweza kumuitikia Bwana, hawajui namna ya kurespondi Mungu anazungumza nao kwa habari ya biashara zao, kwa habari ya kazi za mikono yao, kwa habari ya ndoa zao, kwa habari ya hatima zao, lakini maskini ya Mungu hawajui. Hawajui. Samueli alikuwa hajui pia, pamoja na kwamba alikuwa ni mtumishi madhabahuni, lakini alikuwa hajui. Yamkini wako pia watu wako ndani ya wokovu, wanamtumikia Mungu, ni waimbaji, lakini hawajui sauti ya Mungu. Maskini wa Mungu, wapo watu katika nyakati zetu hizi. Lakini nataka nikueleze mpendo wangu, tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye huwa anatusaidia sisi kuweza kuelewa, kuweza kujua, kuweza kuelewa maana, kuweza kuelewa sauti yake, maana Roho Mtakatifu huwa anaingia ndani yetu, na yeye ndio huwa anaanzisha safari nzuri ya mchakato wa kumjua Mungu. Yeye ndio huwa anatupaka mafuta, yeye ndio huwa anatufundisha. Yeye anaweza akatufundisha kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu, anaweza akatufundisha ili tuweze kukua, ili tuweze kukua na kukua na kukua katika kumjua Mungu. Kwa hiyo ni shauku ya moyo wangu kwamba uweze kujua pia, mpendwa mwana wa Mungu, namna ambavyo Mungu anaweza akazungumza na sisi tukaweza kuijua sauti yake. Ninatamani tumuone Roho Mtakatifu akitusaidia kuactivate milango yetu ya fahamu ya kiroho ya kusikia, masikio yetu ya kiroho yaweze kusikia. Kama kuna makosa mengi ambayo tumeyafanya kwenye maisha yetu, ni kwa sababu hatukuweza kuitambua sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Mara kadhaa tumeingia kwenye matatizo, mara kadhaa tumefanya makosa kwa sababu ya kutokuijua sauti ya Mungu. Lakini unaweza ukaona pia katika Agano Jipya kwamba Bwana Yesu kati ya watu wengi alisikia sauti ya Mungu. Yesu alivyokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji katika ule mto wa Yordani, Mathayo 3 mstari wa 16 mpaka wa 17 inazungumza Bwana Yesu alivyokuwa anabatizwa, mbingu zilifunguka na Mungu Baba akazungumza. Biblia inasema baada ya kubatizwa Yesu akatoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, na Roho wa Mungu akashuka juu kama hua, na mwanga ukamulika, na tazama sauti ikamwita kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa naye, msikilizeni yeye. Mpendwa mwana wa Mungu, wengi ambao wakati mwingine wanaweza wakawa wanasikia sauti ya Mungu, wanaweza wasijue kama hii ni sauti ya nani, kama ambavyo ilivyokuwa katika nyakati hizi za Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa akibatizwa na sauti ya Mungu ikasikika. Wengi waliokuwa wamesimama katikati yake, inawezekana walisikia sauti ya Mungu katika hali ya kiroho, inawezekana walisikia, inawezekana katika roho zao walisikia, lakini sio wote walielewa kama huyu ni nani, kama huyu ni Mungu. Sio wote, sio wote mpendwa wangu, sio wote. Naweza nikakuhakikishia jambo hii. Inaonyesha nini? Hii inaonyesha maana ya kwamba kumbe tunaweza Roho Mtakatifu akatusemesha, lakini sio wote tunaweza tukaelewa katika hali ya kawaida. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, Yesu anapotuokoa, tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kusamehewa uovu, makosa na dhambi, Mungu anatutaka sisi tuweze kumsikia katika roho zetu. Yeye anaishi ndani yetu. Yeye yuko tayari kufungua masikio yetu ya kiroho tuweze kusikia sauti yake anapozungumza na sisi. Mbingu zinapofunguka kuzungumza na sisi, Mungu anataka sisi tuweze kusikia, anataka sisi tuweze kuelewa sauti yake, tuweze kuijua. Huu ni mmoja mlango muhimu sana ambao tunapaswa, mpendo wangu, kujizoeza katika kujua, katika kusikia sauti ya Mungu, katika kusikia sauti ya Mungu, tuactivate neema ya kinabii ndani yetu ili tuweze kusikia sauti ya Mungu kwenye maisha yetu. Hili ni jambo la muhimu sana. Ishara na maajabu inaweza ikaja kwetu kwa njia tofauti tofauti sana kabisa, kwa njia tofauti sana. Ukijifunza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, Biblia inatuonyesha kwamba siku ile ya Pentecost, wanafunzi wa kwanza wa Agano Jipya walipokuwa wamekusanyika kwenye ghorofa moja, Biblia inasema kwamba uvumi kama wa uvumi wa upepo ulishuka kutoka mbinguni na kuifunika ile nyumba ambayo wale watu walikuwa wameketi wakiomba. Na Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu aliwashukia kila mmoja, kila mmoja. Hawa watu walikuwa wanaomba kwa kumaanisha kabisa, kwa nia moja. Ghafla wakasikia sauti ya uvumi kama upepo mkali katika ile nyumba. Oh my God, my God. Biblia inasema kwamba ndipo ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto zikawashukia juu yao, kila mmoja akajazwa na Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza kwa lugha mpya. Mungu aliwafungua mlango wao wa fahamu wa kusikia siku hiyo. Biblia inasema kwamba kulikuwa na sauti ya uvumi wa upepo ukivuma. Haisemi kwamba kulikuwa na upepo mkali kwamba ulikuja katika ile nyumba. Hapana, walisikia sauti.
Walisikia sauti. Walisikia sauti ya upepo mkali ukivuma. Lakini kiukweli unajua kwamba upepo unapovuma huwa unaonekana, si ndio? Lakini hao walisikia, sio kwamba waliona, walisikia. Walisikia sauti ya kile Mungu alichokuwa anakiachilia katika roho. Kwa hiyo wakawa na uzoefu nacho naturally, kwa asili wakawa na uzoefu nacho. Kwa hiyo wakakutana na Mungu, mbingu zikafunguka kwa ajili yao na matunda yakaanza kuonekana. Biblia inasema wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Yaani matokeo ya kile ambacho kilitokea ndani yao, kilichotokea ndani ya roho zao, tunakiona sasa kwenye mwili. Unaona watu wanaanza kumsifu Mungu, watu wanaanza kumwabudu Mungu, watu wanaanza kutabiri, watu wanaanza kunena kwa lugha mpya. Yaani tunakiona kile ambacho kimeonekana ndani sasa kinadhihirika kwa nje, kinadhihirika kwa nje, kinadhihirika kwa nje, kinadhihirika kwa nje. Ndicho ambacho kilionekana katikati ya watu hawa walipokuwa wanamwabudu Mungu na kumwomba Mungu. Umeshawahi kuwa na uzoefu wa kusikia sauti ya Mungu, mpendwa wangu? Umeshawahi kuwa na uzoefu? Leo ninataka nikakusaidie. Kama hukuwahi kuwa na uzoefu, nitaenda kuomba kwa ajili yako. Lakini pia ninatamani sana ninapoomba na wewe uwe na nafasi ya kumwomba Mungu aweze kukusaidia. Na ningetamani sana kuanza kukusaidia wewe ambaye unatamani kwanza kumpokea Yesu, kwa sababu ili uanze kuwa na uzoefu na mambo ya kiroho ni muhimu sana ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Roho Mtakatifu aanze kufanya mchakato wa kukutengeneza, mchakato wa kukusaidia. Kwa hiyo wewe ambaye hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninataka nikusaidie leo. Nataka nikusaidie mpendwa wangu uweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema wewe ambao unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini jioni ya leo ninaiona neema yako ya kunisaidia. Ee Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniokoe tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako. Kwanza, kama ulikuwa uende kanisani, ninakutaka kwa jina la Yesu kwamba utafute kanisa ambalo liko karibu na wewe. Mwambie mchungaji kwamba mimi nimeamua kuokoka na ninataka nimtumikie Yesu. Mwambie ninataka nimtumikie Yesu. Kwa hiyo atakusaidia uweze kumtumikia Yesu. Ni muhimu sana ukatafuta kanisa ambalo litakuwa karibu na wewe, ambalo watu wanamwabudu Mungu, wanakutanika kwenye maombi. Kuna sababu ya kuwa kwenye kanisa ambalo watu hawakutaniki kwenye maombi mara kwa mara. Nyakati hizi za siku za mwisho zilizojawa na uovu, tunataka sana tukutanike kila wakati ili tuweze kumjua Mungu. Na ninakuombea neema ya Mungu kwamba akupe kanisa ambalo unaweza ukakua katika kumjua Mungu. Kwa hiyo hebu acha nikaombe kwa ajili yako, Mungu akafungue mlango wako wa fahamu wa kiroho ukaweze kusikia sauti ya Mungu. Na kwa maombi haya utashangaa jinsi ambavyo Mungu ataanza kukusemesha vitu. Wakati mwingine atakusemesha kwa sauti ya ndani sana, kwa mawazo, sauti ya ndani, kwa sauti ya kusikika, kwa ndoto, kwa njozi na vitu kama hivyo. Mungu anaweza kusemesha. Mungu ana njia nyingi sana za kusema nasi kwenye maisha yetu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Waebrania sura la kwanza mstari wa kwanza na wa pili, inasema kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi sana za kuzungumza na sisi, na ana sehemu nyingi sana za yeye kujidhihirisha kwetu. Anazungumza. Mungu aliye hai anazungumza, mpendwa wangu. Kama ulikuwa hujui, ninataka uelewe leo. Mungu ni Mungu ambaye huwa anazungumza. Anaweza akazungumza na wewe. Itakuwa haina maana sana kwenye dunia hii. Yeye Mungu mwenyewe ametuumba, halafu asitusemeshe.
Asituelekeze hatupasavyo, asituongoze kwenye njia ambayo anataka tuongoze. Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema Mungu anaahidi kwamba atatufundisha na kutuongoza kwenye njia tupasayo kuiendea, atatushauri na jicho lake la huruma likitutazama. Mungu anaweza, Mungu anaweza, mpendo wangu, anaweza kutufundisha. Mungu anaweza kutufundisha, anaweza kutufundisha kusikia sauti yake. Kwa hiyo ninataka nikaombe kwa ajili yako. Unaweza ukaweka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba na Mungu wangu aliye hai, kama uishivyo, kwanza ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ninaye. Wewe si kama miungu mingine hii. Miungu mingine ina masikio lakini haisikii. Ina masikio lakini haisikii Bwana. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye una masikio na unasikia, lakini pia una kinywa na unanena. Naam Bwana, wewe ndiye ambaye unaweza ukatufungua masikio yetu ya kiroho. Baba yangu na Mungu wangu, ninamwombea mtoto wako huyu neema ya kusikia. Ninamwombea neema ya masikio ya kiroho. Ninamwombea neema katika jina la Yesu, ya kwamba ukampe neema ya masikio ya kiroho, umpe neema masikio ya rohoni ya Bwana, akaweze kusikia, maana siku kwa siku, mchana na usiku, wewe ni Mungu ambaye unazungumza naye, unazungumza naye kwa habari ya maisha yake, unazungumza naye kwa ajili ya kazi ya mikono yake, unazungumza naye kwa habari ya hatima ya maisha yake, unazungumza naye kwa ajili ya shule, unazungumza naye kwa ajili ya mambo mbalimbali, mambo ya kiuchumi, unazungumza naye kwa habari ya huduma, kwa sababu unataka akutumikie, unataka akutumikie Bwana kwenye maeneo mbalimbali ambayo wewe mwenyewe umekuwa ukijidhihirisha ndani yake. Baba na Mungu wangu, ninamwombea neema ya kwamba ukapate kumsaidia anapoenda kutumika, aweze kufunguliwa masikio yake ya kiroho katika jina la Yesu Kristo, aweze kusikia Bwana, aweze kusikia Mungu wangu, aweze kusikia vile ambavyo Bwana unamsemesha, aweze kusikia Mungu mwenye neema. Baba, ninamwombea neema sasa, ninamwombea neema Kristo, ukapate kumwezesha, ukapate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea mtoto wako, ukamwezeshe sasa. Na siku nzuri ya Jumanne leo, Baba, ninamdhabihu mikononi mwako, ninamwombea neema anapoenda kuingia na kutoka, ya kwamba Baba ukapate kumbariki, ukambariki e Bwana, fungua milango ya fursa mbalimbali, ya kwamba Mungu ukapate kumfanikisha. E Bwana, ninaomba muokoe. E Bwana, ninaomba umfanikishe katika hatua zake zote, kila anapoenda kuingia na kutoka, ninatamka baraka, ninaachilia baraka katika jina la Yesu Kristo. Kila maadui watakaoinuka kinyume na makusudi yako Baba, ninaomba ukapate kumshindia. Wewe ni Bwana, unaweza ukamshindia. Lakini pia ninawakabidhi watoto wako ambao wamekuwa wakijitoa e Bwana kwa fedha na mali zao kwa ajili ya kazi ambayo Bwana umetuitia, kwa ajili ya huduma ya Injili ambayo tumekuwa tukifanya pamoja nao. Baba, ninawaombea, ninaomba Baba ukawabariki, ninaomba Mungu wangu ukawabariki, wabariki kila wanapoingia na kutoka, mbaraka wako uwe pamoja nao. Ninaomba Baba usiwaache, ninaomba Mungu usiwapungukie. Baba ukawabariki. Kumbuka sadaka hizi, kumbuka dhabihu hizi wanazozitoa e Bwana, wabariki na kuonekania katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba iwe pamoja nao. Hivyo ninaachilia damu yako ikanene mema juu yao kila hatua wanaenda kupiga leo. Damu yako ikanene mema, damu yako ikanene mema, damu yako ikanene mema, damu yako ikanene mema. Bwana ukawapiganie, usimpungukie hata mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Na nguvu yako Baba ikawe juu yao na ukapate kuwatamia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Jumanne leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.